Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia, media yetu bana, huwa tunakupeleka kwenye matukio tofauti tofauti ili kuhakikisha kile ambacho kinatokea kwenye hayo matukio unakipata mubashara bila chenga yoyote bana. Kama mnavyomuona mwamba huyu anafahamika kwa jina la Alibaba, ni mmoja kati ya vijana ambao mnawafahamu hapa, ni vijana ambao tumewalea sisi hapa Platform, mnawafahamu. Kwa hiyo tutakwenda kujadiliana naye baada ya kumkuta, maana huyu jamaa kila sherehe, sija kwenda kwenye sherehe nikamkosa. Alibaba, vipi kwanza?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi na hali bosi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi kwa upande wako wewe?
Ya. Mimi upande wangu shughuli gisi navyoiona, shughuli iko pambe, shughuli ni nzuri, shughuli iko nginja nginja.
Una uhakika kama shughuli iko vizuri?
Ya shughuli inapaswa kuwa vizuri juu tuko hapa na Misambano bosi, tajiri, tajiri wa Namibia.
Niambie kwanza Alibaba, wewe kila sherehe huwa nakuona. Nataka kufahamu kwanza, wewe una undugu na hao watu ambao wanafanyaga sherehe hapa Bujumbura, au inakuwaje? Mimi sikuelewi juu.
Ya mimi napaswa kuwa kila sherehe juu mimi niko mtoto wa mjini, niko maharufu. Juzi nikwambia niko kubwa lao, naposha kuwa kila sherehe.
Sasa pamoja na kuwa kwa kila sherehe, mimi kinachonishangaza ni kitu gani? Na ukiwepo kwenye kila hiyo sherehe unakuwa kama kiongozi fulani hivi ambavyo ni unakutana ni mtu ambaye umepewa kitengo fulani. Mimi sasa sijaelewa sasa wewe umeona nini kwako? Kitu gani ambacho umekiona?
Wallahi, japokuwa juzi nimefunga mwaka.
Juzi.
Juzi nimefunga mwaka.
Miaka mingapi sasa hivi?
Tunaingia 2026.
Sasa bado hujafika huko. Bado. Bado kama siku kadhaa hivi.
Tumefunga mwaka tukaweza, lakini hii hapa hapana, wamenimaliza.
Hii ni kiboko. Hiyo amekumaliza.
Misambano iko vizuri sana, Misambano ni boss. Yeah.
Na kitu gani ambacho unahisi kwamba hapa ni tofauti na ndio sherehe ambayo inafunga mwaka? Kitu gani ambacho unaona ni tofauti na sherehe nyingine?
Kitu gani naona ni tofauti? Vitu niko naona hapa mimi sielewi, vitu vizuri sana mpaka nashinda gisi Misambano iko na mwaga pesa.
Kama nini sasa tuambie? Ushamwagiwa na wewe?
Mimi sijamwagiwa, lakini muda wangu ukifikia atanimwagia. Yeah.
Wewe tegemea wewe utamwagiwa pesa na wewe.
Mimi naposha kumwagiwa.
Okay. Na kitu kingine ambacho unaona kama ni utofauti ukiachana na boss Mr. Mona nama alivyofanya, unahisi kitu kingine ambacho ni tofauti ni kitu gani?
Kitu kingine naona tofauti, watu wamependeza, watu wote wanaume wote wamevaa makostime, wako.
Sasa mbona hujavaa wewe? Mbona hujavaa suti?
Mimi siwezi kuvaa, mimi sifananagi nao, mimi nafaaga vya kwangu.
Unafanana nani wewe?
Mimi nafaaga vya kwangu vya kujifanana, juu mimi ni shujaa.
Inaonekana. Sasa mbona hujazuiliwa pale mlangoni? Maana watu ambao walikuwa wavai suti walikuwa wanafukuzwa.
Mimi hawezi kuniziwia juu mimi niko brand. Yeah.
Wewe ni brand kweli.
Yeah.
Inaonekana kabisa.
Yeah, mimi ni brand.
Sasa wewe watoto wazuri waoni? Watoto wazuri hauwaoni?
Watu wazuri wako.
Umeshawaona lakini.
Mnaweza kunifuata na kamera nikawaonyesha watoto wazuri pa wamekaa.
Sasa watu wazuri wewe upande wako wewe unachukua namba zao wao inakuwaje watu wazuri?
Mimi wewe ukitaka namba,
Wewe na wewe vipi? Wewe kwa upande wako.
mimi ukitaka namba nitafute, nitakupatia namba ya watoto wazuri.
Sasa nauliza kwa upande wako wewe watoto wazuri hauwataki?
Watu wazuri, watu wazuri ninao wengi, ni wewe sasa.
Mimi nataka kwa upande wako wewe ambao unadili nao wewe. Mbona nikuepo unakimbia?
Kwa upande wangu mimi watu wazuri ninao wengi sana.
Ambao una mahusiano nao ya kimapenzi.
Ya. Ya.
Una uhakika Alibaba?
Ndio na uhakika boss.
Mimi niliambiwa kwamba wewe hauna mahusiano na mwanamke hata mmoja.
Ona mimi na mahusiano na niko na mwanamke wangu anaitwa Rehema.
Anaitwa nani? Tuambie anaitwa nani?
Hapa tunaongea kwa Norvege na ilikuwa anifanyia mimi mipango ya kwenda Ulaya na mimi.
Sasa ukienda Ulaya sio kama utatuacha hapa ndugu yangu. Mimi nimeambiwa kwamba wewe una dada mwingine anaitwa Hawa, ni demu wako kabisa.
Huyo hawa mimi simjui.
Au mjui?
Hapana, mimi simjua.
Na ameniambia na mimba yako kabisa.
Hapana, wana mimba yangu. Mimi mtu mwenye na mahusiano naye iko Norvege. Kata.
Basi.
Ya.
Bwana Alibaba, njoo hapa tumalizie sasa kitu kimoja. Hebu niambie, hebu malizia sherehe. Hebu nataka uongee na watu wa Buyenzi kwanza mara moja, waambie chochote kitu.
Watu wa Buyenzi.
Nasikia tu umekuja na mfuko leo utaondoka na chakula.
Ah,
Umekuja na sachet, nimesikia hivyo.
mimi siwezi kuondoka na chakula, unanishikaga aje?
Au unaondoka na sinia nzima ya chakula.
Unanibeba aje? Mimi siondoki na chakula, chakula chentana nacho kwa hii shughuli napaswa kwenda na kuku.
Au utaondoka na kuku. Ah, kumbe wewe mroho bana, wewe ni mroho.
Ndio. Mimi siko mroho boss.
Ah, wewe ni mroho bana. Wewe unaondokaje na chakula? Unaondokaje na chakula? Si uroho huu.
Mimi siko mroho.
Si unakula hapa hapa, unakula unashiba hapa hapa.
Ona mimi niko naomba twende basi umuite Depa na yeye aongee.
Ah, unataka Depa ndo anaona yeye aongee.
Yeah.
Sawa, umeshindwa kuongea na watu wa Buyenzi, mimi basi sasa mimi nikuongelee.
Sawa basi wewe nenda muite Depa, nenda muite Depa.
Unaogopa, unaogopa, unaogopa watu wa Buyenzi.
Nenda muite Depa.
Nasikia ona Ali, nasikia ile siku walikupiga, ile siku tulifanyaga interview moja.
Ah, wallahi
Nasikia ulipigwa.
hamna mtu anaweza kunipiga mimi Buyenzi.
Ah, ulipigwa, ulipigwa.
Wallahi hamna mtu anaweza kunipiga.
Uliwatishia ukaongea vitu vya ulofa ulofa kwa ndio nasikia tu walikuponda.
Hamna mtu anaweza kunipiga Buyenzi.
Ulipigwa. Ulipigwa Buyenzi vibaya mno.
Ningepigwa Buyenzi mimi singekuwa na kovu.
Taarifa zako ninazo, hadi picha ninazo.
Ningepigwa Buyenzi singekuwa na kovu mimi.
Hadi picha ninazo mimi.
Ah, sio kweli.
Sio kweli?
Wallahi sio kweli.
Nikuonyeshe, nikuonyeshe.
Nisaidie nionyeshe.
Nikuonyeshe picha.
Nionyeshe boss.
Anakuhurumia sana.
Nionyeshe.
Anakuhurumia sana, nasikia ulipigwa mzee baba.